Ahabbu fiha ila Allah, hakuna siku ambayo mtu atatenda amali njema itakayomridhisha Allah kama amali itakayotendwa masiku 10 haya ya Dhulhijja. Idadi ya miezi kwa Allah ni minne, lakini miezi minne ni mitukufu. Miongoni mwa miezi minne mitukufu ni huu Dhulhijja. Huu Dhulhijja ni mtukufu zaidi kuliko wenzi wake, lakini ndani ya utukufu wake haya masiku 10 haya, kuanzia siku mosi mpaka siku 10, haya masiku ni matukufu kuliko masiku yaliyobakia katika huu mwezi ambao ndio tuko ndani yake katika mwezi huu. Basi ndani ya mwezi huu masiku haya, mtu yoyote atakachokifanya, kama ni dua, kama ni wema, kama ni toba, basi jambo hili lina thamani kwake Allah kuliko hata zile siku tukufu za Ramadhan, labda siku za mwisho za kuitafuta Lailatul Qadr. Ibrahimu an-Nakha'i rahmatullahi alayhi anatuambia, rak'atun fi Ramadhan, rakaa moja mtu atakayesali ndani ya Ramadhani bi alfi rakaa, basi huandikiwa amesali rakaa 1000. Wa tasbihatun fi Ramadhan bi alfi tasbiha, akifanya tasbihi moja anahesabika tasbihi 1000. Wa sadaqatun fi Ramadhan bi alfi sadaqa, atakayetasaddaka ndani ya Ramadhan anahesabiwa sadaka 1000. Wa sajdatun fi Ramadhan bi alfi sajda, atakayesujudu Allahu akbar akasujudu, sijida hiyo ndani ya Ramadhani inahesabika ni sijida 1000. Yani ndani ya mwezi wa Ramadhani alhasanatu fihi tatadhaaf, mambo mema yanapata nyongeza, yanapata ziada.